Kutoka Dodoma nchini Tanzania, Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma, Kituo cha Jumuishi cha Utoaji wa Haki, leo Septemba 30 imewahukumu kifungo cha maisha jela na faini ya milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne akiwamo askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na Magereza baada ya kuwakuta na hatia katika makosa yote mawili walioshtakiwa nayo la kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Katika kesi hiyo ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 iliyokuwa ikiwakabili washtakiwa wanne akiwamo MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C 1693 Praygod Mushi, mwingine ni Nixon Jackson Machuche na Amini Lema anayejulikana pia kwa jina la Kinamba. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agasti 19 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyu ambaye mahakamani alitambulika kwa jina la XY, ambapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikilizwa kwa siku kadhaa hii leo wamesomewa hukumu hiyo na kukutwa na hatia, hivyo kuhukumiwa kifungo cha maisha. Kesi hii maarufu kama waliotumwa na afande ilisikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri uliwakilishwa na mashahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Hii ni Mimi Online.